And then naenda nashinda mtaa fulani ilikuwa inaitwa Bondeni. Bonde Nakuru, huko ndio nilikuwa nacheza simbi, nacheza karata na nikajua so much about bangi, mpaka unaweza pika bangi na ukunywe chai. So huko ndio nilikuwa napatiwa vitabu naenda nauza. So now nika change the market ika change huko, watu wenye walikuwa nauza vitabu za shule wakaanza kushikwa, so job yangu ikaisha. So from there tukawekwa huko 3 days, tukaachiliwa because there was no evidence. People were being called. Any other person mwenye amerobiwa at gunpoint anaambiwa akuje. Walitumiwa message wote. So there were so many people hapo kukuja kuangalia kama kuna huo mtu mmoja ameshikwa, na tulikuwa watu wa sita. Panaonekana hapa hakuna. Sasa huyo jamaa akakuja jioni akasikia venye after 3 days akasikia venye kukanoma. Yeye akasema hatakuwa kilala huko. Tukamwambia asikuje huko, yeye ametuma tuende kwa noma na ndiye aliiba. Na tulisema tutaiharibu hiyo area. Sasa sisi tuko kwa noma sana. So akashikwa, yeye akashikwa. Kuna time alishikwa, kulikuwa Land Cruiser fulani ilikuwa tilt. So akashikiwa, alikuwa anajifanya ni mtu wa car wash, akashikiwa kwa car wash. Akaambiwa pelekane kwake. Akapelekana kwake kanyumba kama mabati. Kumbe they had hanged a gun in the neighbor's house. Imehangiwa na huko ndani, afu ameweka ceiling. So neighbor hajui nini iko huko, bunduki iko side yake. So and then wakashika huyo jamaa mwingine, wawili wakashikwa. Waliuawa hapo saa 6 ya mchana, wakapigwa risasi ta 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 ta. Jioni kila mtu akahama hiyo ploti. Nyumba ilikuwa imejaa damu. No, mapolisi wamecheka venye wanawaua, wanafurahia aje. Kwa sababu kuna mtu anasema, "Hey, cheka venye kamenyamba, hey, cheka venye kamenyamba." Yani taba, anakapiga kada taba, anapiga yani. Yani ni kama hiyo time walikuwa wanasikia vizuri wakiua watu. Hiyo time na wase wakadedi hivyo. So nikaona yenyewe hiyo choice nilimake poa ya kuuza hiyo bunduki ni at least is a good decision.
So, Countryman, what was the circumstances in your life yenye ilifika ukasema like mimi sitaki life, let me just reform?
Ile time ilifika nione nataka kuchange ni mamiradi hizi za ma church za kuongelesha watu. In fact wako wanajua kutuongelesha. Ni juu umekosa any other way. Hujui huwezi enda kwenyu, hauna anyone, hakuna mtu hata friends hakuna. Wenye uko nao tu they are like you. So hakuna mtu anaweza kusaidia. So hao tu walikuja tu wakakam tu wakatuongelesha, walikuwa wanatuongelesha kwa base, wanatuambia huko kwa hiyo ilikuwa inaitwa Maisha Poa Center. Ni project ya church. So tulikuwa tunaongea huko. So inatupatia hiyo kanini kapoa juu tuna hiyo personal hygiene. So huko ndio walianza kutuongelesha nini nini nini. Mimi nikafukuzwa because wenyewe walisema huyu jamaa hawezi change. Even me, for me, I knew I wouldn't be able to change. I knew.
Ulikuwa unakunywa tu pombe bado hapo?
Bado natumia mandoo mbaya sana, natumia kila kitu. Sasa situmii pombe, mimi sasa natumia pombe na dawa zingine zinaitwa Attain. Unaziweka kwa pombe then unazikunywa. Macho yangu ilikuwa inakaa nyanya. Ilikuwa inakaa yani red kabisa tu. So because pia mimi nilikuwa so hard kwa life and I knew any form of mtu akinireject tu hivi inani hurt sana na tend kuwa defensive na fight back. So hiyo ukinifanya tu kama nione tu once, unajua once, once, once beat twice shy. So ukinifanya tu hiyo kitu ina trigger the anger na mechanism ya kudefend, lazima nikufanye ngori na kuumiza. So hawa watu wakaona napigana sana, naumiza watu wengine, sometimes naenda naua vioo huko kwa hiyo program, wakasema huyu jamaa hawezi change. But kuna a missionary mwenye alikuwa ametoka Finland, yeye aliniamini naweza badilika. So nilikuwa namngojea mahali tunaongea na yeye. So siku moja nikasikia amesema utaenda rehab. At that time nilikuwa naishi na jamaa mwingine alikuwa mwizi. Yeye ni mwizi mpaka ile blanket tunalalia bado ameiba tu yani. Nilikuwa navuta bangi hiyo time. Mbaya tu sana. So jamaa mwizi anaenda anashikwa, anaenda hivyo hivyo. So mimi naona hata mimi wacha niende niibe na yeye, but saa zingine naogopa. Hiyo kukufa tena, nilikuwa nataka kukufa, sasa sitaki kukufa. So ndio nikapata hiyo chance ya kwenda rehab na hiyo mradi. Kaniambia tutakupeleka rehab nini. So nikapelekwa rehab ambayo ni faith based organization. So nikapelekwa hapo, inaitwa Teen Challenge of Kenya. Wakasema ni 1 year. Wakasema there is God in the morning, Jesus in the afternoon, Holy Spirit at night. Wakasema kwendeni huko.
Hey, juu sasa mimi nishakuwa mortgage nini. So 3 days nikapaki, nikataa kuenda mimi, nikasema I'm not staying here. So wakaniambia, "One day wewe utashare your story to many other people." Sasa wananiambia hivyo, but the reality is not like that. Mimi niko hapa saa hizi wananiambia sijui one day. One day ni siku gani? Mimi nataka saa hizi quick fix. So wakaniambia, tukaongea 2 hours, nikakaa hapo. After 3 years walikuwa wanatuongelesha, "Oh, when you give your life to Jesus, nini nini nini." Enyewe mimi hakuna vile ningembelieve because the people wenye wana represent Jesus wakai Jesus wenyewe. So I said, wacha basi nimjaribu huyu because material mimi ndio kenye nasoma, mimi ndio najisomea, si mtu ananiambia, ni mimi. Nikasema wacha nibasie basi huo Jesus life yangu nione kama itabadilika. Enyewe nikaanza kujua the truth ina set mtu free. With time matusi ikaanza kutoka, ikaanza kuwa censored. Unajua sasa ukiwa mtaani unasema ni aje mboi? Ah, mzuri sana malai. Zikakuwa censored. Kila kitu iko censored sasa. So nikamaliza one year hiyo program. Sasa nime give my life to Jesus, nimeanza kujua way forward ya kukua, kugrow in character, kukua good human being, how to help other people. Hivyo tu nikakuwa tu mtu mzuri and then I forgave myself, I forgave everyone mwenye alikuwa ameniumiza. I even went there to my uncle nikawambia nimewasamehea. At the same time obvious hao wangenisamehea. It's like putting a hot coal on their head. Ili nimewaka, yani wataki kuniona because they knew I knew the story, everything. So na nikawaacha. At that time I had desire to help other people, but I didn't have that knowledge. So I desired to go to a theological school where I'm able to be taught so that I can be able to teach other people. I went to East Africa School of Theology and that time kwanza nikitoka hiyo rehab sikuwa na mahali pa kwenda. So some well wishers joined hands together because sikuwa najua kwenda nitaenda. Wakaweza kuni nini kwa rent, wakanikombolea nyumba hapa De La Rue hapo area 4, nikapata for the first time kukaa for nyumba one bedroom. And then I was so afraid because nimekaa sana ghetto, I was so afraid even kuwasha meko because I thought nikiasha tu inalipuka because nilikuwa na mentality ya ghetto. Instead nipika na meko, nikanunua stove. So after sometimes nikaenda East Africa School of Theology, nikauza kila kitu so that nipate pesa ya hostel. Nikakaa huko for 3 years hiyo shule. Watu wakifunga for holidays, I used to remain there because I didn't have a place to go. So for 3 years nilikuwa huko. So and then I graduated kwa hiyo theological school nikamaliza, and then the place where I went for rehabilitation wakasema they wanted me as a intern niende huko niwasaidie. Nikaenda huko, I didn't feel so comfortable kukua hapo hivyo. Actually tulikuwa napigana tu na watu tu kila saa. So I didn't feel that it was a place that I was called because niko too confined in one place. I started going to the street again in Kawangware, finding my friends wako sasa kwa heroin, ni wamekuwa waizi na women wamekuwa in prostitution. So I actually went with my four photos. Yani nilikuwa na four photos nimebeba na bag at least because my before and after look so they are not different, eh? Kulikuwa na a lot of mimi tofauti yangu ilikuwa kubwa sana. So napeleka hii nini ndio wanijue.
The transformation.
Mnanikumbuka? Yes, mnanikumbuka? Oh, ni wewe aje wewe, hebu peleka ubabi na huko wewe juu nakaa hiyo jina ati Babylon, yani you have come from a good, well up place. So people started listening to me and all that, started talking to them, and from there I wanted to help them, but I couldn't. I didn't have money to take them to a rehab. But a well-wisher came in, akasikia venye nafanyaga na akadecide to pay for the ones that are already want to change. Na tukaanza tukapeleka hiyo kwa hiyo rehab yenye nilikuwa, tukapeleka 20 people. Na akakuwa analipiwa a lot of money because it was 30,000 every month. So for 20 people, you can count the math. So and from there, I decided now this will be my job. I felt so comfortable being in the street than being in a place that is comfortable. I felt so good when I came alive when I was in the streets. My life came alive. I felt like this is the place. And from there, till now, I've been doing work in the streets. Mpaka saa hizi. I've gone to 16 countries, and my philosophy is that we can help our African brothers who are addicted. We can help our African brothers who are in criminal behaviors, and we can help the ones who are in prostitution. It made me feel that I found my purpose because I've known who I am. I'm so passionate to do that, to the point where like I'm dead. Nime lose myself in that place. Yes.
How do you see God right now? Like,
Yeah, good as now I came to what?
God, like right now. God, how do you?
As in God, like now you see now, it's true that they were the way they told when I commit my life to Jesus, there was some benefits out of it. And although I had gone a lot of testing, because I had said with my mouth, there was another now character testing. Now, whatever I had said in my mouth, let me now see it. Let me go through some steps, yeah, growth in character. And I've known that no matter what the situation, there is no hopeless situation in God, and everything is possible in God alone. And that's who I am now. And I've used that kind of mindset to be able to help the people who have been hopeless in the street, who thought that they are unable to change. So the same mindset has taken me back to the street and telling those people there is always hope. Yes. So, and out of it, he in at KAG Mirema Drive Church, I decided to begin programs that will help people who cannot afford to go to rehabilitation programs. And on every Wednesday, we have guys who don't want to go to a rehab, or those who we call them functional addicts, those who are able to work, but they don't want to leave their work or job places to go to a rehab. So I started that program for them. We still have the guys who are in campus and still addicted. Well, and they don't want to go to a rehabilitation. We have a program for them every Tuesday from 11:45 to 1:45. Every Wednesday, we have a program for the women from brothels. We call them women at risk or women from the streets. The women who sell them, commercial sex workers. They are people who want to change, but they don't know how. So that program is for the women alone. We call it Dignity Program. And then we have a program on every Thursday for the people who are alcoholics. Alcoholics from all over the Nairobi, basically from slums. And we have a program for them. And then on every Saturday we have a program for the our watoto wanatumia, the street kids wenye wanatumia gum. And every Sunday I'm a pastor to drug addicts. And also those programs tunaziita turning point programs. And then we have another program I started whereby those who are unable to change in turning point programs, outpatient programs, we started an NGO. I'm the CEO there. We call it Reclaimer Street Foundation, and we take women in who want to transform their life. It is a 1-year program. Yes.
Thank you very much, Countryman.
Yeah.
It's been a pleasure. You're really doing a good job. God bless you.
Thank you.
So, guys, that has been Countryman. Hope his story has inspired you. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Till next time, thank you for watching. Bye.